Utafanya nini?
Atafanya nini?
Utafanya nini?
Huyo
Utafanya nini wewe?
Nini wewe?
Utafanya nini?
Nini? Kuna kama mimi unaona pia mimi najikuna.
Amsiongee, unajua.
Wamama wawili na kijana mmoja.
Wewe na rafiki yako Sara mna date.
Saimo.
Malizana nazo.
Wewe ndio Saimo?
Si mimi ndio Saimo, kwani rada?
Mwangalie kijana mnyonge.
Wacha ufala wewe. Wewe kwanza shida yako nini?
Wewe kwanza Nina maboksa unachanga huko tujua ulilala huko maboksa unachanga hapo.
Wewe nini nini unashindanga umeenda kwa room ya madhako wewe?
Nyumba si yako, hii nyumba si yake.
Ndio nakuuliza, unashindanga umeenda nini?
Si yake. Mbona utuachie maboksa hapo? Huwezi jifulia boksa.
Unasema ya mataka ilikuwa room yetu.
Utapita naye bro. Sasa hapa unaona uko na mamangu hapo unajifanya.
Enda utafute rika yako.
Sawa, tulie basi.
Wamama watakuua kijana.
Kwa nataka tukupee nafasi uondoke sasa, tutakungoja hata kama utachukua masaa mangapi, tutakungoja uende ulete title deed ambayo umepewa, kwa sababu hiyo ilikuwa ijaingia kwa mikono ya watu wengine.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Mimi unajua muona penye kumeenda maze. Mama ya Judy amejikuna na akatuma do. So akaenda ile ilikuwa title deed, si ndio? Akasema kuna mtu mwenye ako nao, so akaenda wakuje na yeye. Naelewa? Mbona hukumsaidia kujikuna?
Hayo wewe ungemsaidia pia wewe. Wewe uliona vile amenduka alafu nataka nimsaidie. Maisha hivyo.
Sawa basi kwa. So daktari ulifanya kazi mzuri.
Yes.
Mzee uliconfirm pesa iko kwa.
Pesa imeingia, hata mimi nazidi kushukuru huyu daktari sana. Watu kama wao tukiwa na wao, watanyorosha society vizuri sana.
Daktari unasemaje?
Sasa mali yako saa hii anakimbia kabisa. Wanashangaa watu wanashangaa shida ni nini, lakini kukuisha.
Hizo ni form gani bana? Nani amekaa na hawa si?
Una.
Hizi ni form gani? Wacha nikuulize ngori yako ni gani?
Come on.
Tulia, tulia kwanza. Si ati tulia, cheki venye mtu wangu anakaa. Cheki venye
Hapa ni wapi?
Ngoja, mtu wako aje Saimo.
Hadi mzee hizi kaa kwa nini?
Chunga kijana. Kuja pole pole.
Wewe utaniita Nini?
Kuja pole pole kijana. Kuja pole pole.
Wewe acha ufala. Ati daktari nini? Kwanza daktari yako.
Ngoja, unajua na aje hata.
Daktari yako. Nini hamwezi niuzia uoga? Nini sinunui? Nini?
Utafanya nini?
Atafanya nini?
Utafanya nini?
Kuja pole pole.
Wewe?
Kuja pole pole.
Nini wewe?
Utafanya nini?
Nini?
Kuna kama mimi unaona pia mimi najikuna.
Nini? Ati hizo ni mambo za ujinga.
Tulia, tulia basi.
Nini? Hakuna.
Mweleze pole pole.
Tunamueleza nini? Wewe peleka huko hata wewe mzee.
Tulia basi. Tulia bro.
Natulia nini?
Saimo unaona? Mimi sitaki kujikuna kuna kama mimi, Saimo.
Sasa angalia ufala kaa hizi. Hizi ni ufala gani?
Saimo, sitaki kujikuna kuna kama Wanataka
Si utulie bro uelezewe.
Naelezewa nini?
Wanataka documents. Zile documents za house Saimo.
Ah, hizo ni ufala.
Saimo unaona zile
Yaani
Saimo, kumbe ni wewe. Wewe ndio ukijana tumekuwa tukiambiwa. Ati babe.
Usi ni mwenye alikuwa na mama.
Anamuita babe.
Alikuwa na mama.
Huyu sasa, huyu ni babe. Just look at this. Ati hii ni babe sasa. Babe. Ati hii ni babe.
Unakumbuka nikitaja Simon nikisema ako na mama. Si ni huyu.
Ndio. Ndio, lakini angalia sikia. So unajua mahali tumetoana mazee.
Ni sawa.
Na hizo vitu lazima
But sasa unaona Saimo, unaona venye ninajikuna hivi. Mimi sitaki kujikuna.
Angalia.
Sawa bro.
Wewe fanya hivi.
Si lazima.
Simama hapa tukueleze.
Si lazima.
Saimo, do this.
Si lazima tupeane.
Saimo fanya hivi. Wewe patiana tu document.
Wewe si unajua vitu tumebonga.
Kuja bro, simama.
Nini?
Unajikuna?
Sitaki kujikuna kuna kama mimi.
Dunia imemeze.
Saimo. Saimo sitaki kujikuna kuna kama mimi. Una venye
Haya, tulia tulia bro.
Sasa ni nini unataka kunipanga panga na wewe?
Hebu nikune kidogo hapa.
Huyu mzee nini anataka kutupanga panga huku?
Wewe utasubiri upangwe. Sababu hujajipanga. Hujajipanga kijana. Hujajipanga. Wewe usinikuze nilikwambia usinikuze.
Nikune kune hapa.
Mtajikuna na darling wako vile mnaitana.
Wewe acha ufala wewe.
Kuna nani vya mnakunananga pamoja?
Acha ujinga, nini?
Si anakukunanga.
Haya, sasa umesema unipange alafu mnaanza si unipange basi.
Mkunane saa hii.
Basi utulie.
Ukijaribu kuleta kiburi hapa mtajikuna wote mkiondoka.
Wewe acha wacha. Wewe mimi sinunui uoga sawa?
Sawa bro.
Eh, mimi sinuagi. Unafikiria mimi ni fala?
Saimo.
Nini?
Hata una respect.
Respect ya?
Una respect.
Respect ya?
Unakula wa mama.
Oh, huyu ni wa mama we. Acha ufala, huwezi ita mtu wangu mama nikiwa area.
Huyu ni mama.
Mtu wako mamangu, mama wako. Wewe si ulikuwa una date Sara? Si ulikuwa una date Sara?
Na si wanajua wote na wadate wote.
Tulieni basi.
Ni nini?
Bro, ni sawa, ni sawa basi. Sawa, tulia.
Kwani kuna ngori?
Sawa basi, tulia bro.
Mimi ndio namdate ama wewe ndio unamdate ama unadai?
Umalize shule kwanza at least hata graduate.
Acha ufala.
Mpaka utulie.
Nisaidie tu.
Haya, sawa. So, daktari, utapewa hiyo komandi, aambe ule aache kujikuna kidogo tuongee, si ndio?
Yes, yes. Yes. So kitu ya sawa.
Bro, tulia, tulia.
Acha ufala.
So nataka tuende na ratiba. So mzee wangu, Guza mama kwanza arudi sawa, acha kujikuna, ndio baada ya hapo ndio tuongee sasa.
Naam.
Tuweke kila kitu kwa meza.
Asante daktari. Asante daktari. Haya, tulia mama.
Atuambie alituona wapi na Saimo.
Tulia.
Hata angeendelea kujikuna.
Kwa nini naendelea hapa?
Tulia bro.
Ndio nimekuambia utulie, tuongee.
Asante.
Wacha story mingi.
Nani? Simon, sweet.
Acha kujifanya wewe Simon. Sweet.
Lakini wewe unajua vile tulikuwa tumebonga. Eh?
Sasa kuja Simama tu karibu na simama tu.
tu hizi vitu.
Familia.
Vitu ni zenu. Huwezi peana hizi vitu ni zenu.
Haya, Simon.
Nitulie nini?
Fanya hivi, mimi sitaki
Nitulie nini? Unajua ni mamangu, alafu unaniambia nitulie, nitulie nini?
Simon.
Ongea tena nitulie uone.
Simon.
Siwambie huyu chimama atulie.
Bruce, basi sawa. Tulieni basi hivyo.
Simon.
Sawa.
Simon.
So,
mimi nilikuwa nasemaje? Wewe wapatie tu documents zao.
Ni nini ako nayo huyu? Huyu ako na nini?
Wewe unajua vile tulikuwa tumeplan. Unajua vizuri vile tulikuwa
Cheki, cheki, cheki nywele yangu venye inakaa. Cheki, cheki venye tu nakaa kujikuna.
Haya, wewe sasa nyamaza. Wewe nyamaza sasa. Sasa nyamazeni hivyo.
Sawa sawa, wacha niongee tafadhali, tafadhali. Wacha niongee. Niwape ratiba na vile mambo inaenda. Huyu ndio Simon. Habari ya kijana wangu?
Poa.
Uko salama?
Mimi niko fit.
Ilikuwa kuna document tulikuwa tunaitisha, wakasema wanaleta mtu, kumbe ni wewe umeletwa. Sasa hiyo ni vizuri tumeshajua. So kitu ambayo nilikuwa nataka nikuelezee wewe. Sawa sawa. Kuna title ya hii shamba ambayo ulikuwa umepewa. Sawa sawa. Na uko nayo na unaimiliki na haiko mbali. Kisha ukiongezea hiyo pia kuna logbook mbili ambazo za gari mbili ndogo ndogo pia ulikuwa umepewa. Na tunavyoongea saa hii hizo logbook mbili kuna mahali ulikuwa umepeleka sawa sawa, na walikuwa wamekuahidi kwa siku mbili, walikuwa wamekuambia uende.
Tulieni wewe.
Uende uchukue pesa. Sasa hizo logbook hizo haziko sahi, lakini nishaifunga. So zinafaa ziendewe.
Mzee, songa hivi.
Lakini kitu ambacho inapatikana saa hii ni title deed ya hii shamba na ambayo iko na ambayo iko kwa mikono yako. So hiyo ndio tulikuwa tunahitaji kwa sababu iko kwa mikono ambayo haistahili, ambaye ni mikono yako na mikono ya umama ambaye haistahili. Watu ambao wanastahili hiyo title deed ni huyo mzee na watoto wake wawili.
Na mimi.
Wewe ni mtoto wake.
Na mimi.
Amesema huyu mzee na watoto wake.
Na mimi pia nilitumika.
Ananyi pia mtaacha mdomo.
Sasa Simon. Sasa nataka nikuulize.
Na wewe pia usiniletee ufala wewe. Sawa. Mama unataka nipeane hizi vitu. Ah, wacheki. Wacha.
Bro, wewe unasoma? Kwa kambo ama?
Eh, si niko third year.
Third year.
Hujaitoka third year, miaka ngapi hujaitoka third year, third year?
Atatoka saa ngapi na atatafuta wa mama saa ngapi?
Kwenda huko, acha kuita mtu wangu mama wewe.
Ndio nataka nikuulize.
Ni mama.
Hadi ni wewe ndio mama ama yeye ndio mama?
Kwani ni baba?
Tulia, tulia, tulia.
Kwani baba?
Acha ufala wewe.
Tulia. Tulia basi. Tulia.
Unamshika.
Tulia hivyo. Bro, una date huyu? Huyu ni mtu wako.
Eh.
Na kuna mama mwingine pia una date.
Si hadi huyo anajua.
Oh, wewe na mama ya ule bado mnadatiwa na huyu kijana. Eh? Si useme.
Mam, si uongee. Unajua.
Wa mama wawili na kijana mmoja.
Wewe na rafiki yako Sara mna date.
Saimo.
Tumalizane nazo.
Wewe ndio Saimo.
Si mimi ndio Saimo, kwani rada?
Mwangalie kijana mnyonge.
Wacha ufala wewe. Wewe kwanza shida yako nini?
Wewe kwanza nina maboksa unachanga huko tujua ulilala huko maboksa unachanga hapo.
Wewe? Wewe nini nini unashindanga umeenda kwa room ya madhako wewe?
Nyumba si yako, hii nyumba si yake.
Ndio nakuuliza, unashindanga umeenda nini?
Si yake. Mbona utuachie maboksa hapo? Huwezi jifulia boksa.
Unasema ya matraka ilikuwa room yetu. Ni nini hii wewe unaniuliza?
Sasa unashinda umeandika maboksa.
Wewe ni usiniletee ufala mimi.
Tulieni bro. Wewe tulia bro.
Sawa.
Ni sawa.
Kwanza mimi sibongi na nyinyi. Nyinyi kwanza nyamazeni.
Tunyamaze juu.
Eh, kwanza nyinyi ni kunyama.
Tutapita nawe bro, tutapita nawe bro. Sasa hapa unaona uko na mamangu hapo unajifanya.
Enda utafute rika yako.
Sawa, tulie basi.
Wamama watakuua kijana.
Aya, sawa basi.
Na hata usongi.
Aya, Sisi tumemleta hapa juu endi ako na documents.
Tena vile unakaa.
Ndio daktari?
So kitu ambacho tumemuitia hapa, hatujamuita hapa kumkejeli kama anatembea na wamama, ama hatujakuja hapa kumkejeli kama bado hajamaliza shule. Kitu ambacho tumemwitia hapa ni kwamba kuna vitu ambazo ako nazo na tunazihitaji kwa sababu kuna yenye inaweza patikana saa hii. So Simon, nilikuwa nataka tukupe nafasi uondoke saa hii, tutakungoja hata kama utachukua masaa mangapi, tutakungoja uende ulete title deed ambayo umepewa, kwa sababu hiyo ilikuwa ijaingia kwa mikono ya watu wengine. Sawa sawa. Na kwa sababu haiko mbali tulikuwa nataka tukupee muda, si tukungoja hapo ukimbie ulete kwa hii mkutano saa hii kabla hatujaondoka.
Na kasi dai. Na kasi dai.
Haudai kaa nani?
Na kasi dai.
Haudai kaa nani?
Hiyo utatoa sasa.
Haudai kaa nani?
Hiyo utatoa. Hiyo utatoa.
Do you know the value of a title deed, young man?
Do you?
And you have the audacity of holding something that you don't know the value of it.
Siniletee ngosongoso zako mimi, cheki.
You will know this is a world of men.
Ndio utajua basi huko ni unruly basi. Huko utajua sisi ni unruly basi. Nimekuambia buda.
Yaani
Sasa wazazi wako wanasema uko shule ni kusema unasoma.
Cheki.
Ukidate wazazi wako.
Mzazi wangu, kama unadai kudate mzazi wangu pia unaweza enda umdate, sawa?
Huo ni mzazi wako.
Cha ufala.
Sawa basi. Kwa daktari unasema aje?
Uende ulete hiyo title. Sawa sawa, kwa sababu hiyo inapatikana saa hii. Na usitamani kuangalia kufikia vile mwanamke wako alikuwa amefikia ama vile huyu mama alikuwa amefikia. Sitaki ufike hapo kwa sababu wewe ni kijana mdogo. Kuna vitu unafanya labda bila kujua. Sawa sawa. Lakini kwa hilo nitakusamea. Lakini tu japo utaenda ulete hiyo title deed saa hii. Logbook unajua mahali ziko, zaya haiwezi enda, lazima kuna process kwa sababu kuna mahali alikuwa amepeleka. Walikuwa wanaenda wanasema ku verify. Wakisha verify ndio wamuitie siku achukue pesa. Na hizo gari zichukuliwe.
Wewe nayo pia umeambia umzae kila kitu.
Wewe patiana.
Sasa ni hiyo mambo ya kwenda kumwambia ati nilikuwa nimepeleka verify sijui nini. Amejua aje?
Nipewe amri mimi, nipewe amri tumfunze adabu huyu kijana mdogo huyu.
Una cheki venye niko mred.
Hapana.
Hebu cheki kichwa changu imejaa vidonda.
Sasa na mbona wewe
Huyu alikuja kwa akijikuna.
Cheki venye unakaa.
Umepanda naye bike akijikuna.
Huyu hadi amenisumbua sana kwa hiyo baro rada kwani.
Na unataka kuwa kaa yes no.
Si usikuwe kama patiana tu.
Utakuwa kaa yeye. Ongea.
Wewe patiana hizo
Mimi nimekuambia wewe,
Utakuwa kaa yeye, unaniambia nini? Hakuna tunaniambia na unikula unakula mamangu, ongea. Unaongea nini? Ongea. Na ni mamangu unakula hapa. Kwanza mamangu na rafiki yake, yani
Wewe shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi? Si madha nasikia fiti.
Wacha nikwambie.
Madha yako fiti, na madha fiti.
Wacha nikwambie.
Ni nini?
Unamweka fiti ama yeye ndo anakuweka fiti?
Una nani anaweka mwingine fiti sasa?
Si yako happy nini? Si yako happy.
Kijana unawekwa na mama.
Na si yako happy, si umuulize si yako happy.
Sawa bro, tulia.
Chunga magonjwa isikuue Nairobi wewe.
Ah, wacha zimuue hizo magonjwa.
Generation ya saa hii yenye mnaita Gen Z iko na maneno. Iko na maneno kweli kweli. Lakini mimi sitaki kupitana na mtu na mimi sitaki kukua adui na sitaki ufike hiyo kiwango. Wewe ni kijana mdogo na kuna mambo mingi na kuzunguka mpaka naona hata umalizi shule. Unaweza soma shule hata umalize kosi ya miaka 4 usome miaka 10. Sawa sawa. So chukua jukumu saa hii kabla hatujaondoka, kwa sababu nikiondoka hapa utanitafuta na utaniona. Utanitafuta na utaniona. Sasa chukua jukumu saa hii.
Baby, yani uko serious unataka kupeana hizo?
Toka uziendee, umeamua chukua jukumu, toka uziendee.
Go bring the title.
Pala, mimi nakupeleka na rada. Hawa sasa kuna kitu wanaweza tufanya.
Rada iko sawa, wewe patiana.
Wewe babe, usiongee na babe wako.
Wewe patiana hizo madocuments. Wewe ni nini wewe?
Bro, nini iko karibu sasa hivi? Title deed iko wapi?
Wewe patiana
Baby wa baby. I want the title deed.
Babe of baby.
Ni nani naye ananipatia hivi?
Wewe wapatie tu. Wewe
Huyu ni mwenye hizo vitu ulikuwa unaenda kuverify ama kuuza na yeye, yeye ndo mwenyewe. Unasikia? Hii mali yote hiyo mali mmekuwa mkitumia, yeye ndo mwenyewe na utampea. Sawa, tunamrudishia hizo vitu. Acha kujifanya unakasirika na kuna cheupe cheupe. Cheupe mimi ni first born wake. Mimi ni first born wake na tuko the same age. Unajiona aje? Unajiona aje? Tuko the same age. Hata maybe hata nimekushinda na miaka hapa.
Achana na babes wangu.
Nyingine na babes.
Tafadhali.
Nadhani natushtua na hiyo urefu yako.
Patiana hiyo nini, patiana hizo documents. Usijikuna kuna usipitie vitu nimepitia.
Title deed iko wapi, bro?
Sitaki upitie vitu nimepitia. Sitaki. Wewe umeona venye nimevuruga. Unaona venye nini huko hivyo?
Babe, unajua siwezi peana hiyo.
Cheki.
Bro, title deed iko wapi?
Patiana tu. Kama ulikuwa around wewe patiana tu.
Ya hapa. Umekuja hapa?
Patiana.
Umekuja kwa hii nyumba?
Si ni area yangu.
Mtu anaacha boxer kwa bafu namuuliza swali kama hiyo.
So unakatia mama ya huyu na bado unakatia huyu. Wote wawili.
Na hawana ngori, si hawana ngori.
Mimi hata uogopi sana.
Sawa daktari.
Yes.
Huyu si unaona kichwa ni ngumu hapa.
Hii mambo ya Gen Z ni ngumu. Ni sawa. Sasa kijana yangu umesema unaitwa Simon.
Naitwa Simon.
Yes, sawa sawa Simon. So mahali tumefikia, nimeshastaki kujirudia kwa sababu nikijirudia sana ndaonekana mjinga. Sawa sawa. So vile tumesema
Kinyusi anajipuliza. Kwani unaweza fanya nini yenye watu wengine hawezi fanya?
Kenya amefanyia bebi wako ajifanye.
Wewe ngoja uone.
na yeye. Hiyo ndo anaweza fanya.
Wewe ngoja uone.
Unaka
Nini nyinyi hamwezi nyamaza? Mnakaribia kwa mbebe.
Nipewe amri. Nipewe amri tufunze kijana adabu.
Sasa si uongee na daktari.
Daktari.
Yes.
Hivyo tu ndio ombi langu. Analeta ujeuri ule ule.
Sasa unajua shida ni kwamba hajakubali na hajakataa na ananyamaza. Na sasa hiyo ni kiburi.
Kwani wewe buda? Wewe buda nikisema story utadu?
Mimi si buda yako.
Ndio nauliza.
Sikuwa na kijana kama Kijana analala na mashosho.
Ndio nakuuliza. Wewe acha ufala wewe buda.
Hata sijui naongea nini na huyu.
Oh, ubonge Oh, kwa hivyo hutaki kubonga na mimi, si ndio?
Kilaaniwa hiki.
Ah, basi tuone utatoa wapi hiyo doki. Ah, tuone pale utaitoa.
Kuma uko nazo.
Utajua nilizaliwa mbele yako.
Uko nazo ukweli.
Utajua nilizaliwa mbele yako.
So daktari, anza
Kijana likango ananiambia nini?
Amesema ako nazo. Umesikia akisema ako nazo.
Bro, acha mambo mingi. So Utarudisha ama urudishi?
Ubda nini?
Rudishia vitu za watu.
Utarudisha ama urudishi?